Maiti moja pekee kati ya miili 47 ya watu walioangamia kwenye mkasa wa bwawa la Patel eneo la Solai Nakuru bado imelazwa katika hifadhi ya maiti ya Nakuru hata baada ya wengine kufanyiwa ibada ya waafu na kuzikwa siku ya Jumatano. Maiti hiyo ya msichana mdogo mwenye umri wa miaka 8 inazozaniwa na familia mbili, zote zikisisitiza kuwa ni ya mwana wao. Mbali na kumpoteza mwanawe kwenye mkasa huo wa Solai siku 9 zilizopita, Teresia Njeri analazimika kufika katika hifadhi ya maiti ya Nakuru ili kuona iwapo mzozo unaozingira maiti ya mtoto wake utatatuliwa na aruhusiwe kumzika.
Huyo mtoto alikuwa na alama hapa, alikuwa na meno mbili, alikuwa ameng'olewa meno mbili hapa, na mguu, vidole zake za mguu ilikuwa na alama.
Kulingana na usimamizi wa hifadhi ya maiti ya Nakuru, mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo alifika mochari siku ya Jumatatu na kudai kuwa maiti hiyo ni ya mwana wao. Hata hivyo, uhakika wa kauli za mwanaume huyo ni za kutiliwa shaka kwa kuwa hajarejea tena ili kusaidia kuitambua maiti hiyo kwa kutumia sayansi ya mfumbojeni, yani DNA.
There was this family is claiming the body, and there is a man who appeared in the mortuary. He seemed to be out of his mind, and he was screaming like six bodies. He only came once and he disappeared.
Huku familia ya Teresia Njeri ikiwa ingali kwenye njia panda kuhusu mpendwa wao, waathiriwa wengine wa mkasa huo wananungunika kuwa fidia wanayopata ili kuendeleza maisha yao ni ndogo mno.
Sasa kwa saizi wananiambia 10,000. 10,000 ni ya kununulia watoto wangu shule waende ama ni ya kurudisha vitu zangu ndani ya nyumba. Chakula sina chochote. Vile tu niko hivi ndio niko.
Serikali iliahidi kutoa kima cha shilingi bilioni 1, pesa ambazo zingegawiwa waathiriwa wa mkasa huo, jukumu ambalo limepewa shirika la Msalaba Mwekundu, ambapo kila familia inapokea kati ya shilingi 30,000 na 100,000 kwa sasa kabla ya kujengewa makao mapya. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.